Marekani Alhamisi wamewasilisha mswada unaolenga kusitisha hadhi maalum ya kibiashara ya China na Marekani, kuongeza ushuru kwa kiwango cha juu pamoja na kumaliza sera ya kutolipiwa ushuru kwa bidhaa za thamani ndogo kutoka China. Mswada huo uliwasilishwa na John Moolenaar ambaye ni mwenyekiti wa kamati maalum ya wawakilishi wa Republican kwa ajili ya China kwenye baraza la wawakilishi. Umekuja baada ya Rais Donald Trump kutoa waraka Jumatatu akiomba bunge kutathmini sheria ya uhusiano wa biashara wa kudumu PNTR na Beijing. Sheria hiyo ilipitishwa na bunge la Marekani mwaka 2000 na kufungua njia kwa China kujiunga na shirika la kimataifa la biashara. Hata hivyo, Marekani mara kadhaa imegundua uingiliaji mkubwa wa serikali kwenye uchumi wa China, ikiwemo ruzuku kubwa kwa baadhi ya makampuni kinyume na sheria za WTO. Trump ambaye amekuwa akilalamikia ukosefu wa usawa kwenye biashara kati ya Marekani na China ameapa kuongeza ushuru kwenye bidhaa za China. Haijabainika njia itakayotumika kuelekea kuidhinishwa kwa mswada huo kuwa sheria, ingawa Republican wana wingi kwenye bunge la Senate na wawakilishi na kwa hivyo kuufanya rahisi kupita. Ubalozi wa China hapa Washington haujasema lolote kuhusu hilo hata baada ya kuombwa kufanya hivyo. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Alhamisi kwamba hivi karibuni atazungumza na mwenzake wa Russia Vladimir Putin ili kujaribu kumshinikiza amalize vita vilivyodumu kwa karibu miaka 3 na jirani yake Ukraine. Mamilioni ya vijana wamepoteza maisha na hilo halifai. Trump wakati akiongea kwa njia ya video kutoka Washington aliambia viongozi wa kimataifa wa biashara wanaohudhuria kongamano la kimataifa la biashara mjini Davos, Uswizi. Alisema kuwa Ukraine ipo tayari kwa makubaliano ingawa hakuna mazungumzo ya amani yaliyotangazwa. Vita hivyo visingelianzishwa, alisema. Trump ambaye amekuwa ofisini kwa siku 3 za muhula wake wa pili huko White House alisema kwamba atauliza Saudi Arabia pamoja na shirika la mataifa yanauza mafuta OPEC wapunguze bei za mafuta za kimataifa ambazo sasa zipo kwenye dola 77 kwa pipa ili kudumaza mapato ya Russia, mafuta yanayotumika kufadhili vita vya Ukraine. Iwapo bei za mafuta zitashuka, vita vya Ukraine vitamalizika mara moja, alisema Trump. Ni muhimu kwa hilo kufanyika na huu ndio wakati, aliongeza kusema. Matamshi hayo mapya ya Trump yamekuja siku moja tu baada ya kueleza mzozo huo kuwa vita vya kusikitisha na kuambia Putin kupitia ujumbe wa mitandao ya kijamii kwamba iwapo havitamalizika basi Marekani itaweka ushuru mpya pamoja na vikwazo kwa bidhaa za Russia kuelekea mataifa ya Magharibi. Na rais wa zamani Yahya Jammeh amesema ana nia ya kuchukua tena udhibiti wa chama chake cha kisiasa na kutangaza kwamba anarudi nyumbani katika ujumbe wa sauti ambao shirika la habari la AFP limeupata Alhamisi. Patrick Nduwimana anaripoti zaidi.
Jammeh alitawala taifa hilo dogo la Afrika Magharibi kwa miaka 22 akiongoza serikali iliyotuhumiwa kutekeleza mateso, kutumia magenge yanayoua watu na kufanya dhuluma nyingine nyingi. Jammeh amekuwa akiishi uhamishoni nchini Equatorial Guinea tangu mwaka 2017 aliposhindwa katika uchaguzi na rais wa sasa Adama Barrow, lakini bado ana wafuasi wengi nchini mwake na ameonyesha mara nyingi nia ya kurejea kwenye siasa. "Leo nimeamua kuchukua chama changu mwenyewe na sitakikabidhi mtu yeyote tena," Jammeh alisema katika ujumbe wa sauti uliotumwa kwa wafuasi wake kutoka chama cha Alliance for Patriotic Reorientation and Construction APRC siku ya Jumatano. "Kama kuna mtu yeyote anapenda au asipende, kwa neema ya Mwenyezi Mungu nitarudi." Jammeh ametoa tangazo hilo mwezi mmoja baada ya jumuiya ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kuunga mkono mahakama maalum ya mseto kutoa hukumu kwa uhalifu uliotendwa wakati wa utawala wake. Mwaka wa 2022 serikali ya Gambia iliidhinisha mapendekezo ya tume iliyochunguza ukatili uliofanywa chini ya Jammeh, huku maafisa wakikubali kuwashtaki watu 70 akiwemo rais huyo wa zamani aliyeingia madarakani kufuatia mapinduzi ya mwaka 1994. "Wacha wanaonitishia kuniweka jela wasubiri nifike, siku ya uwajibikaji imefika na itakuwa siku ya adhabu," alisema dikteta huyo wa zamani.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tunaendelea nazo habari muhimu za dunia. Biashara imekuwa ikipelekana na siasa tangu kubuniwa kwa taifa la Marekani. Ingawa viongozi wa kibiashara wasiochaguliwa huwa na jukumu kubwa la kufadhili kampeni pamoja na kubuni sera, ni wachache tu katika siku za karibuni ambao wamejitokeza waziwazi mbele ya umma na kuchukua nafasi ya kisiasa kama Elon Musk. Hata kabla ya uchaguzi wa 2024, mfanyabiashara huyo mwenye asili ya Afrika Kusini alitangamana na serikali ya Marekani kupitia kampuni zake Kampuni yake ya kutengeneza magari yanayotumia umeme ya Tesla ilipata ruzuku kutoka kwa serikali kwa kutumia nishati safi, wakati ile yake ya anga za juu ya SpaceX ikipata zabuni kutoka mashirika ya serikali kama NASA na jeshi la Marekani ili kutoa huduma za anga za juu, kutengeneza magari pamoja na kuendesha safari za anga. Kupitia SpaceX, Musk alichukua jukumu kubwa la msaada wa Marekani kwa mfumo wa ulinzi wa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Russia kwa kuweka vituo vya satellite ya Starlink kwa vikosi vya Ukraine. Hata hivyo, kuhusika kwake kwenye vita hivyo kulizua wasiwasi baada ya kuibuka ripoti kwamba alikuwa akifanya maamuzi ya moja kwa moja kuhusu utumizi wa vituo vya satellite kwenye uwanja wa vita na kwamba alikuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na rais wa Russia Vladimir Putin pamoja na viongozi wengine wa ngazi ya juu wa Russia. Na utajiri mkubwa wa madini uliopo Greenland unaangaziwa kimataifa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa unalenga kuchukua udhibiti wa eneo hilo kutoka Denmark, suala lililozua wasiwasi miongoni mwa washirika wa Ulaya. Maneno ya Trump yalitiwa mkazo kwenye mahojiano ya Januari 12 na makamu wake JD Vance kwenye mahojiano ya televisheni ya Fox, kipindi cha Fox News Sunday, akisema kuwa kuna mkataba utakaofanywa Greenland na kwamba hicho ni kisiwa chenye utajiri mkubwa wa madini. Hadi leo idara ya uchimbaji madini ya Greenland haijafikia viwango vya kujipatia faida na labda huenda hilo likabadilika. Greenland kwa sasa ina mgodi mmoja tu wa kibiashara kwenye mlima wa White Mountains kaskazini mwa mji mkuu Nuuk, na unapata rangi yake ya monochrome kutoka kwenye mawe maalum ya anorthosite yenye madini mengi ya calcium miongoni mwa mengine. Kampuni inayofanya operesheni hizo ya Lumina Sustainable Materials husafisha mawe hayo kutoka Greenland hadi kwenye fukwe za Asia, Ulaya na Marekani, ambako yanatumika kutengeneza bidhaa aina nyingi kama vile fiberglass, rangi na saruji miongoni mwa nyingine. Kuna juhudi za kuanza kuchimba aluminium ambayo pia inapatikana kwenye mawe hayo. Greenland ni nchi iliyojaa madini. Kuna madini katika kila sehemu, Bent Olsvig Jensen, mratibu wa kampuni ya Lumina huko Greenland, aliambia VOA kupitia mahojiano.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika moja kwa moja kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Donald Trump Alhamisi alizitaka kampuni za kimataifa kuja kutengeneza bidhaa zao nchini Marekani na kuahidi kuzipunguzia kodi. Alionya kuwa zitawekewa ushuru ambao utazalisha mabilioni ya dola ikiwa zitapuuza wito wake. Alisema hayo akihutubia mkutano wa kiuchumi wa kimataifa wa mataifa ya dunia huko Davos, Uswisi. Nimezungumza na Profesa David Monda, mchambuzi wa siasa za Marekani, na kutaka kupata mtazamo wake kuhusu tishio hilo la Trump.
Ni kujaribu kutumia ushuru na kitisho cha ushuru kwa mataifa haya, kujaribu kutumia jambo hilo kama mbinu ya kidiplomasia ya kujaribu kutafuta au kupata makubaliano ya kibiashara ambayo yatapatia maslahi ya Marekani kipaumbele. Vile umeangazia, ametishia mataifa ya Ulaya, ametishia Canada na Mexico, mataifa mawili ambayo ni washirika wakuu wa muungano wa NAFTA wa huku Marekani kaskazini. Kwa hivyo ni kujaribu kutumia ushuru kama kitisho. Kitendawili ni kwamba mataifa hayo mengine pia yanaweza kutumia ushuru kama kitisho, sio tu kudhoofisha makali ya falsafa hii mpya ya Donald Trump, lakini pia kuumiza makampuni ya Marekani ambayo yamewekeza kwenye mataifa hayo kama Canada, Mexico na Ulaya na pia Uchina.
Anaposema kwamba mara nyingi anasema kwamba hizo nchi ndizo zinafaidika, lakini Marekani haifaidiki. Anasema kwamba they take advantage. Wao nadhani kweli wao wanafaidika kuliko Marekani?
Nadhani semi kama hizo hazitilii maanani ukweli wa ushirikiano au soko za biashara na za kimataifa. Mimi nadhani kwa mapana na marefu ni Marekani sana sana ndiyo inayofaidika zaidi.
Naam, Trump ameahidi kwamba atapunguza bei ya bidhaa muhimu ambazo zinatumiwa na Wamarekani. Sasa akitekeleza tishio lake hilo kuwekea ushuru Bidhaa kutoka China, kutoka Mexico, kutoka Canada, hiyo ahadi yake ya kupunguza mfumuko wa bei hapa Marekani itakuwaje sasa?
Mimi nadhani akifanya hivyo, akitoza ushuru vile anavyosema, sio tu kutishia, akitoza hiyo ushuru, ushuru ni kama kodi ya ziada kwa wanunuzi hapa Marekani. Akitoza ushuru kutoka kwa mfano bidhaa za kutoka Canada kwa mfano au Uchina, sio Uchina ama Canada ambazo zitalipa hizo ushuru, ni sisi wa Marekani ambao tunaagiza bidhaa hizo ambao tutalipa hiyo kodi ya ziada. Nadhani hiyo kodi ya ziada pia itaendeleza na itaongeza ile mfumuko wa bei na kudhoofika kwa uchumi wa Marekani. Kwa hivyo sidhani ni jambo zuri akiitekeleza tisho hili la ushuru.
Ni Profesa David Monda akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka New York.